Aka Bulldozer. Mimi nataka kuingia kwa mada direct. Siku ya leo niko na furaha mingi sana kwa sababu ya huyu kijana yetu anaitwa Mwengi Mutuse. Mwengi Mutuse sasa hivi ana historical icon leader in this great Republic of Kenya. Nataka nikumbushe watu historia kidogo. Sisi Wakamba ndio sisi tunaanzaga mambo kwa hii taifa. Manake ukiangalia sasa hivi the first speaker of the National Assembly was a Kamba guy. Was a Kamba guy. Since the Republic we got independence from huyu mzungu mweusi ule aliendanga. Sasa hivi si mweupe ni mweusi. Na that guy was called George Martin. Si ati ni malicious. Rigathi Gachagua ameenda nyumbani kwa sababu ye mwenyewe mdomo yake is utterance to the public. The guy is using a very vulgar language in public ya kugawa nchi na misingi ya kikabila. Ile kiti ya deputy president, that's a national seat and it's a symbol for national unit. Sasa Rigathi Gachagua ana shida kila siku, watu wa mlima yangu, watu wa mlima, watu wa mlima. Rigathi Gachagua, let me remind you something. Ukitaka kutetea watu wako wa mlima, enda uombe kiti ya ugavana huko Mlima Kenya ama MCA. Hizo ndio viti za kutetea watu wa kabila huko. Ama uunde nchi yako huko Mount Kenya, ukotange tax huko ushuru, uteteange hao watu wako huko. Sisi hao watu wote wako hapa Kenya mzima tunalipa ushuru na tuko na haki ya kupewa maendeleo kila region of Kenya. Hii story ya ukabila ikwenda kabisa. Na mimi na support motion ya Rigathi Gachagua leo hii. Unafaa kuwa ushasaje virango na Uber uita Uber request Bolt na watu wa pick up wakuja wala kubeba mizigo kuhamisha watu movers uende nyumbani. Kwa sababu sisi tunasema Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ndio engineer wa kufix the mess that has been there for decades of years. Raila Amolo Odinga sasa amekuja kusafisha uchafu. Rigathi alikuwa anasema ameweka mitego huko State House, ati baba hawezi ingia hata kwa fence. Sasa yeye ndiye saa hizi anaenda nyumbani, baba ndiye ako na kalamu ya kuandika na kufuta. Raila Amolo Odinga, endelea namna hiyo hiyo ukiwa na Ruto, Samuel Ruto.
Naende EU.
Baba sasa ni rais wa marais bwana. Raila hawezi pewa kiti ya deputy president, hiyo si kiti ya baba, hata hawezi toshea. Baba kiti yake ni rais wa marais. Unasikia vizuri? Rais wa marais, rais wa marais. Kwa hivyo kwa sasa baba tunashukuru sana, hata tangu ingie kwa serikali mafuta imeshuka na shilingi 8. Kitu hiki hapa ni Kenya. Shilingi 8 mafuta imeshuka. Saa hizi unga nasikia ni 60 bob. Kwa imeenda supermarket. Unga ni 60 bob. Kata sio Raila Amolo Odinga. Si ni ukweli kuna unga inaitwa Sawa. Kuna unga inaitwa Sawa iko kwa supermarket. Inatoka 60 bob. Kata sio Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, since you came to the government, tumeona sahi Adani anaenda kuchukua airport, tunafurahia. Kazi zinaenda kufunguka. Pale JKIA ungeingia kama huna tag. Sasa itakuwa inaingia mpaka na canvas shoes. Raila Amolo Odinga, thank you very much. Mimi nasema kama bulldozer, Rigathi Gachagua aende nyumbani, hata asikojea the final ruling. Aende nyumbani Rigathi Gachagua.